Morocco imeichakaza Ureno. Hili ni tukio la kushangaza nchini Qatar na kwenye michuano ya Kombe la Dunia, kama si la kufurahisha kwa wapenzi wengi wa soka duniani, hasa barani Afrika. Mlio wa kipenga cha mwisho kuashiria mchezo umekwisha ulimwacha Cristiano Ronaldo na maumivu makali. Kamera za uwanjani zikamsindikiza kwa kumwonyesha CR7 akiwa analia kwa uchungu akielekea katika vyumba vya kubadilishia nguo. Hakutaka hata kukaa uwanjani. Hakika ni maumivu makali. Kwa upande mwingine, Youssef En-Nesyri, mfungaji wa bao pekee la timu ya Morocco, alionekana uwanjani akiwa na furaha isiyo na kifani pamoja na wenzake. Na uhakika leo katika vichwa vya habari kote duniani itakuwa ni sentensi inayosema Ureno watolewa kwenye Kombe la Dunia. Morocco inakuwa nchi ya kwanza ya Afrika kutinga hatua za nusu fainali ya michuano hiyo. Morocco na Ureno ni mahasimu wa muda mrefu na pande zote mbili zimewahi kukutana katika Kombe la Dunia, ambapo pambano lao la kwanza lilikuja katika hatua ya makundi mapema mwezi Juni mwaka 1986 katika michuano ya Kombe la Dunia iliyofanyika nchini Mexico, huku Argentina akibeba kombe hili kwa mwaka huo, yani 1986. Katika michuano hii Morocco alikutana uso kwa uso na Ureno, na katika mchezo huo Morocco ilipata ushindi mnono wa mabao 3-1 yaliyofungwa na Abderraz Khairi kipindi cha kwanza na Abdel Karim Krimau katika kipindi cha pili. Ureno ilirejesha kisasi hicho miaka 32 baadaye wakati Ronaldo alipofunga bao pekee kwenye uwanja wa Luzhniki mjini Moscow katika dakika 5 za mwanzo na kuwatia maumivu makali miamba hii ya Afrika Kaskazini kwa kichapo cha bao 1-0. Ureno ilifuta aibu ya mwaka 1986. Kwa hivyo basi, katika rekodi za kukutana uso kwa uso kwa timu hizi mbili, takwimu zinaonyesha miamba hawa wawili wamekutana mara tatu tu. Yaani mara ya kwanza ikiwa ni mwaka 86 ambapo Morocco alimchakaza Ureno kwa bao 3-1 katika Kombe la Dunia. Mara ya pili ni katika michuano ya Kombe la Dunia mwaka 2018 huko Russia. Mreno akalipiza kisasi kwa kumchakaza Morocco bao 1-0. Na katika siku ambayo itakuwa ni historia katika ulimwengu wa soka, tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2022, siku ya Jumamosi, Morocco amedhihirisha kwamba wao ni wababe kwa kurudisha kisasi kile kile baada ya kumchakaza Mreno bao 1-0. Bao pekee lilofungwa dakika 42 ya kipindi cha kwanza na mshambuliaji mahiri Youssef En-Nesyri ambaye anakipiga katika klabu ya Sevilla iliyopo ligi kuu ya Hispania, La Liga. Kwa kuangalia historia ya timu hizi mbili, Morocco inaongoza kwa kufunga mabao mengi zaidi ikifikisha mabao 4, huku Ureno ikiwa na mabao 2 tu. Kwa lugha za kitaa tunaweza kusema kwamba Ureno ni kibonde wa Morocco. Kwa historia hizi, Morocco anaonekana bado ni mbabe kwenye head to head akiwa ameifunga magoli mengi zaidi Ureno. Uimara wa safu ya ulinzi umekuwa tegemeo kubwa katika mafanikio yao, kwani Simba hawa wa Atlas ambao ni taifa pekee la barani Afrika ambao bado lipo katika michuano hiyo ya Kombe la Dunia la Qatar wamefungwa mara moja pekee katika mechi zao 4 hadi sasa, bao ambalo walijifunga dakika 40 katika ushindi wa mabao 2-1 wa hatua ya makundi dhidi ya Canada, mechi iliyopigwa Disemba mosi. Rekodi hizi si za mchezo kabisa. Hili ni jambo la kujivunia kwa timu ya taifa ya Morocco. Kwa sasa Morocco wametinga hatua za nusu fainali na pengine tayari wanaweza wakawa wameanza kuiota ndoto ya kucheza fainali Disemba 18 mwezi wa 12. Waafrika wana matumaini mema na Morocco, na hakika dua na sala zimeelekezwa kwa miamba hii ambayo inawakilisha vyema bara la Afrika katika michuano hii ya Kombe la Dunia mwaka 2022 huko Qatar. Kwa Morocco ni either getting into the final or die trying. Una mtazamo gani? Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.